Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajab Mabele amesema wamedhamiria kutumia teknolojia katika uzalishaji wa chakula ikiwa ni sehemu ya mkakati wake wa ifikapo mwaka 2025 jeshi hilo liwe na uwezo wa kujitegemea chakula bila kutegemea fedha kutoka serikalini. Mapema hii leo katika ofisi za SUMA JKT Mlalakuwa zilizopo mkoani Dar es Salaam, Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajab Mabele anapata fursa ya kuzindua zana za kilimo za kisasa pamoja na uwekaji wa jiwe la msingi wa kiwanda cha kutengeneza taa za barabarani ambacho kinakadiriwa kuwa na thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 12. Akizungumza mara baada ya uzinduzi huo, Meja Jenerali Rajab Mabele amesema lengo la kutumia teknolojia katika kilimo ni kuongeza uzalishaji maradufu.
JKT imeanzisha kilimo mkakati. Lengo la kilimo hiki mkakati ni kwamba ifikapo mwaka 2025 tuwe tuna uwezo wa kujitegemea chakula, tuweze kuwalisha vijana wetu kwa chakula wanachozalisha wenyewe bila kutegemea fedha kutoka serikalini. Hiyo ndio lengo letu na ndio mkakati wetu. Kwa hiyo tumeanzisha vifaa hivi, kama mlivyoviona ni vya kisasa kabisa. Siku za nyuma tulikuwa tunatumia wingi wa vijana tulionao ndio wanaingia shambani, lakini sasa hivi tunatumia teknoloji. Teknoloji, trekta moja linaweza likafanya kazi ya vijana 1000 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tunaendelea, tuna advance. Kwa hiyo kile kitu mazao yaliyokuwa yanazalishwa na kwa kutumia binadamu kawaida, yani vijana wale walikuwa wanaingia shambani kulima, na kwa kutumia mashine, kutumia teknoloji, tunaamini tutazalisha mara 10 ya ile tulichokuwa tunakizalisha wakati ule.
Kwa upande wake, mkuu wa tawi la utawala JKT na mwenyekiti wa kilimo mkakati Brigedia Jenerali Hassan Mabena amesema kiwanda hicho cha taa ni ubia baina ya SUMA JKT na kampuni ya Everlight Africa ya nchini Algeria, na kusema kuwa mpaka sasa ufungaji wa mitambo kiwandani hapo umekamilika kwa asilimia 90.
Mpaka sasa ufungaji wa mitambo kiwandani umekamilika kwa asilimia 90 na maabara kwa asilimia 60. Ifikapo tarehe 10 Desemba mwaka 2021 kiwanda kitakuwa kimekamilika katika mifumo yake yote, kwa sababu kuna baadhi ya vifaa vinahitajika ili sasa kuweza kukamilisha hasa upande wa maabara kuweza kukamilisha hizo asilimia 40 zilizobaki.
Miongoni mwa vifaa vilivyozinduliwa ni pamoja na trekta za kisasa, gari za kubeba wagonjwa, pikipiki na gari za usafi na unyunyuziaji dawa za kuua wadudu. Kutoka Dar es Salaam, Rehema Sebabili, TBC.